Nimecheza mpira klabu kubwa, nimefundisha mpira klabu kubwa. So what?
Tuzungumzie game ya leo.
Wewe unavyotaka ulizeni maswali yenu.
Umeona Azam walishindwa wapi pengine katika mchezo wa leo, licha ya kutengeneza nafasi kadha wa kadha, lakini pia kushindwa kuweza kupita mbele ya Yanga?
Azam leo game wakicheza kwenye slow pace. Yanga uliweza kuona the way wamedominate game kwa sababu Yanga walikuwa wanalazimisha kwamba wanataka goli. Azam walikuwa kwanza mwanzo walianza kutaka kucheza fujo, kitu ambacho sio sawa sawa kwenye mpira. Wangeweza kucheza kama walivyocheza Yanga, game ilikuwa nzuri. Kuna kipindi walibadilika wakaja wakacheza vizuri, lakini unaweza kuangalia hata Yanga na Azam nani amefika kwenye goli mara nyingi. Yanga wamefika mara nyingi, that's why umeona wamepata matokeo. Alafu mchawi mtu mbaya haki yake mpe. Yanga wamedeserve kushinda mechi ya leo kwa sababu kwanza wamecheza vizuri, lakini sababu walizofanya zilikuwa na tija.
Wametengeneza nafasi nyingi sana Young Africans, lakini nyingi walikuwa wanashindwa kuziconvert kuwa magoli. Pengine ilikuwa ni pressure ama ni viwango vya wale ambao
Moja ya timu kubwa Tanzania ni Azam FC. Ingawa kwamba Yanga ni timu kongwe, lakini kwenye kucheza mpira Azam wako vizuri, Yanga wako vizuri as well. Lakini unachoweza kusema hiyo mambo ya kupoteza nafasi ni utulivu wa wachezaji wenyewe. Umeweza kuona second half watu walioingia na hasa ule Mzize amepiga, amefanya attempt tatu, katika hizo moja kagonga chuma, ya nne kafunga. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo yule kijana sasa hivi amebadilika na kuwa mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kuwa tishio Yanga Afrika.
Watu wengi wana
Sikacheza vizuri, si umemwona? Ngoja nikwambie, timu inaposhinda hata kama mtu alikuwa galasa, basi timu yote inakuwa vizuri.
lakini kwa Max pale
Amecheza vizuri sana na ndio aliyesababisha upande mmoja wa timu ya Yanga kufanya vizuri, lakini bado kuna Aucho kacheza vizuri, yule Mudathiri kacheza vizuri. Umeweza kuona kwamba Mudathiri kacheza muda mwingi sana na Fei ili asipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Fei leo hakuweza kutoa pasi nzuri kama kawaida, hakupata nafasi ya kupiga shuti. Kwa hiyo walimchezea kimkakati. Haina tofauti siku aliocheza Real Madrid na Liverpool, wakati yule mwanamume wa shoka alipokwenda kumfanyia shughuli yule Salah, kwa sababu alikuwa anajua huyu mtu ni hatari. Kwa hiyo bwana mkubwa akaenda akapiga kabali, maisha mengine yaliendelea.
kulikuwa kuna battle pengine kati ya Faisal na Young Africans.
Of course ukitoka kwenye timu hii kuingia upande huu, mkija mkikutana, hicho kitu lazima kiwepo.
Kocha Julio, pressure ya Young Africans ulizuia pressing kipindi cha pili ilikuwa kubwa sana na Azam wakashindwa kuondoka kwenye pressing ambayo walikuwa wanafanya na Young Africans. Walikuwa wanakosa nini zaidi kiufundi hususan kipindi cha pili?
Nani ambao walikuwa wanakosa nini kipindi cha pili?
Azam Football Club walikuwa wanasumbuliwa sana na pressing ambayo Young Africans walikuwa wanaifanya hususan kipindi cha pili. Shida ilikuwa wapi kwa Azam kushindwa kuondoka kuanzia nyuma na kwenda mbele kwenye lango la Young Africans?
Yanga walimudu sana eneo la midfield, na kama mwalimu wa Azam angeligundua hilo, labda pengine kungekuwa na kitu kizuri. Kwa hiyo Yanga walikuwa uzuri kwenye midfield na wakipata mipira wanaipeleka mbele kwa haraka sana. Na Yanga kitu kingine ambacho wameimprove ambacho mimi sijawahi kuonaga kwa Yanga hii ni kuweza kupress kwenye marking. Hawakupi nafasi ya kucheza na wana mark watu wote. Alafu tactical discipline yao iko vizuri na wanacheza vizuri kiukweli.
Kwa kesho unampa nani karata yako? Kuna kiufundi kwa sababu wamesajili wote, wamesajili vizuri Simba na Singida Big Stars.
Kwenye rudia tena swali lako.
Kesho unampa nani karata yako?
Sasa hiyo kazi ya shehe haya hiyo.
Namna ambavyo wamesajili
Kusajili, kwani Azam wamesajili, mbona wamefunga?
basi hata.
Hakuna cha itashinda. Azam itashinda kwa sababu walianza kucheza vizuri, baadaye wakapotea, wamefungwa. Kwa hata kesho Singida Big Star na Simba, yule atakayejipanga vizuri na kucheza vizuri atashinda mchezo.
Umeona vikosi vya Azam FC na Yanga, hao ni wawakilishi wetu kimataifa. Viko yani uwezo wake ambao umeonekana leo ni tayari kwa kushindana na michuano ya kimataifa.
Yanga wana morali kubwa kwa sababu walifika fainali. So far umeweza kuwaona the way wamecheza vizuri, na kama wataendelea na spirit hiyo, mimi nasema Yanga watakuwa washindani. Halafu sasa hivi umeona sheria zimebadilika. Yanga anacheza klabu bingwa Afrika, Simba anacheza klabu bingwa Afrika. Yoyote atakayefungwa anaondoka mpaka mwakani akibahatisha. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo, kwa sababu wanajua watajipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya jambo zuri.
Shukrani sana.
Asante.